Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Taarifa kubwa iliyotufikia kutoka Ikulu Chamwino Dodoma ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi wanne kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Florence Turuka kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Dr. Turuka anachukua nafasi ya Dr. Charles Msonde ambaye amemaliza muda wake. Pili, Mheshimiwa Rais Samia amemteua mhandisi Dr. Richard Masika kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization, TEMDO. Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Patrick Makunga ambaye muda wake umekwisha. Tatu, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Blandina Robert Lugendo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi. Nne, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bi Paulina Mbena Mkwama kuwa katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu. Kabla ya uteuzi huo, Bi Nkwama alikuwa katibu tawala msaidizi elimu mkoa wa Kilimanjaro na anachukua nafasi ya Bi Winifrida Rutaindurwa ambaye amemaliza muda wake. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 29 Machi 2021. Hii ni taarifa iliyotolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino, tarehe 30 Machi 2021. Aidha, uteuzi mkubwa ambao umefanyika hii leo ni wa makamu wa rais ambaye nafasi hiyo imeenda kwa Dr. Philip Mpango, alikuwa waziri wa fedha na mipango. Sasa kule bungeni mjini Dodoma, hivi ndivyo ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan alivyomtumia mpambe wake kupeleka jina la mteule huyo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tazama na usisahau kutupa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Kwa mujibu wa ibara hiyo ya 37(5) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tayari amependekeza jina la mtu atakayekuwa makamu wa rais kupitia chama chake. Tayari zoezi limekamilika na mimi jina hilo sina. Kwa hiyo kwa heshima na taazima naomba ni mwalike ADC wa rais aweze kuingia hapa ukumbini kuniletea jina hilo. Sergeant at Arms.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania kuwasilisha nyaraka kwako. Kwa heshima na taadhima, naomba niwasilishe nyaraka hii. Mheshimiwa Spika.
Asante sana, asante sana.
Kabla hajaondoka, huyu ni ADC wa kwanza mwanamke tangu nchi ipate uhuru. Asante sana, nimepokea nyaraka hii kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Nashukuru sana, mpelekee salamu zetu za upendo, tutaifanyia kazi kwa taratibu za kibunge. Asante sana. Asante sana. Asante. Oh. Bado kitu kimoja. Katibu, mzuie. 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 Asante. Subiri kidogo ADC. Naweza kutakiwa ni saini kwamba nimepokea hapa. Jamani, bahasha ya kwanza ni hii. Bahasha ya pili ni hii nyeupe. Katibu. Cho. Basi ADC nakuruhusu uweze kwenda. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Hiyo ya mwisho nimeipenda hii. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyoeleza awali, hapa tusikilizane vizuri. Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyopewa na katiba chini ya ibara ya 37(5) amempendekeza afuataye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na aliyependekezwa, nitasoma karatasi hii kama ilivyo. Kwa hiyo na nukuu, imeandikwa hivi: Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la mheshimiwa, narudia tena, makatibu naomba maji ya kunywa. Jamani, mko tayari eh? Mheshimiwa Rais anasema, Mheshimiwa Spika, nawasilisha bungeni jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kwa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais amewasilisha jina la Mheshimiwa Philip Isidori Mpango kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katibu, kwa rekodi zako. Asante. Yeah. Asante sana, naomba mkae. Kwani Yupo wapi? Eh? Nyuma ya Lukuvi.
CCM, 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 CCM.
Sasa naomba mkae. Naomba mkae. Make Mheshimiwa Mpango simuoni hapa. Naomba Mheshimiwa Jenista anitafutie Mheshimiwa Mpango yuko wapi? Ah, jamani Mheshimiwa Philip Mpango. Sasa nimemuona. Asante sana Mheshimiwa Mpango, naomba ukae.
Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena.
Na
Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana, Tanzania shilingi 1,300,000 tu. Tena utalipa kwa awamu mbili tu. Au sasa unasubiria nini? Mradi wetu upo kilomita 3 tu kutoka barabara ya Kiuro Road. Mradi wetu upo Vikindu Vianzi, maarufu kiwanda cha plastiki. Bila kusahau huduma zote za kijamii zinapatikana. Maji tayari yapo ndani ya mradi wetu. Shule za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi, bila kusahau hospitali za serikali na za binafsi zipo karibu na mradi wetu. Kubwa zaidi, umeme upo tayari ndani ya mradi. Barabara zinapitika masaa 24 bila kuteni tambarare, hakuna mabonde.
4
Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri. Ukubwa wa viwanja vyetu ni square mita 208 sawa na futi 40 kwa 50.
8
Wasiliana nasi kupitia nambari 0788 064545 au 0745 94 81 60.
0.
Wote mnakaribishwa Kiumbo Real Estate.